Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno.
Huu ni mchezo ambao unakwenda kuonesha mafanikio ya mpira wa nchi. Yaani mpira wa Tanzania umezungukwa kwenye Simba na Yanga. Kwa Simba na Yanga inapocheza ndiyo kilele cha mpira wa Tanzania, ndiyo mafanikio ya mpira. Yaani dabi ya Tanzania ya Simba na Yanga ikiwa nzuri, maana yake mpira wa nchi umekuwa mzuri. Ikiwa mbaya, maana yake mpira wa nchi ni mbovu. Na ndio maana mechi hii inakuanga na athari nyingi. Mwamuzi atakayechezesha mechi ya dabi vizuri akapatia, huyu anakuwa shujaa wa msimu mzima. Akivurunda maisha yake anaweza akaishia hapo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imebeba kila kitu cha mpira wa nchi hii. Kwa hiyo huwezi kuitenganisha mechi hii na mpira wa Tanzania, na huwezi kusema kwamba hii siyo mechi kubwa. Hii ndiyo mechi kubwa wa mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi yenye thamani kubwa, na sisi Simba Sports Club tunaweka wazi. Mimi tangu jana, yani leo hii nimetoka nyumbani, ndio nimetoka mazima. Nitarudi tarehe 5 usiku baada ya kumnyoa mtu. Muda wote nitakuwa napambana kutafuta ushindi. Uone ni kwa namna gani hii mechi na thamani kubwa. Hii mechi ni nzito. Hii mechi uzito wake hakuna mizani yoyote ya kidunia unaweza ukaipimia. Ni mechi yenye thamani kubwa vibaya mno. Ushindi wake ni ushindi wenye thamani nzito kiasi gani. Yaani hata ufunge timu 100, lakini ndani yake kama haujapata ushindi mbele ya Yanga, basi huo ushindi wako mwingine unakuwa na walakini. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, tuwazodoe tunavyoweza, lakini hii mechi tunaitaka kweli kweli na tumeitolea macho kweli kweli, na biidhnillah tunakwenda kushinda Jumapili. Itakavyokuwa kwa General Moses Phiri. Moses Phiri ataondoka Simba siku Simba tukiamua kuachana naye. Sioni hiyo siku. Niwaambie tu ya kwamba kama wanamtamani General Moses Phiri, basi wataishia kunawa tu, kula hawali, na wataishia kuoga mjini, hawatakwenda. Hawatampata General Moses Phiri hata siku moja. General amekuja Simba Sports Club kimakosa. Alichagua klabu ya kuja kutimiza ndoto yake, alichagua klabu ya maisha ya Simba Sports. Kwa hiyo wasijisumbue kujitekenya kwa General Moses Phiri, wasijisumbue kumtaka wampate mchezaji, tamchukua kutama. Ikitokea Simba Sports Club tumemwacha huyo mchezaji mwingine tumwache. Msimu uliopita tumeacha mwingine wakamchukua, ndivyo hivyo hivyo. Hiyo ndiyo status yao, watachukua mchezaji wa Simba. Simba tukishasema asante, lakini as long as anahitajika na Simba Sports Club hana mahala pa kwenda. Alafu General Moses Phiri anaachaje kubaki sehemu ambayo ni kama peponi kwa upande wake? Simba Sports Club haishii tu kuwa klabu ya mpira wa miguu, ni klabu inayotimiza malengo ya mchezaji kuanzia uwanjani na kimaisha. Wachezaji wetu ni matajiri wakubwa vibaya mno. Nani anaweza akauacha huo utajiri? Wachezaji wetu ni wafalme. Nani anaweza akaukimbia huo ufalme? Wachezaji wetu wanaishi peponi Simba Sports Club. Nani anaweza akakubali akaachana na Simba Sports Club akaenda kucheza kwenye klabu ambayo ukifika unapewa mtaji wa kukata kuni ili uendeshe maisha? Kwa Simba Sports Club, General Moses Phiri ameshafika, nowhere to go. Nafasi ya kucheza kutocheza baki kuwa ni jukumu la mwalimu Robertinho na wachezaji wake, na hakuna mashaka kila ambapo General anapewa nafasi amekuwa akionyesha ubora wake. Na kumbukeni, hii ndo kwanza mechi ya 6, bado kuna mechi 24 mbele huko, bado kuna mashindano hata kuanza hayajaanza. Maana yake ni kwamba wachezaji wote wa Simba watatumika katika mechi husika huko, wala wana Simba tusiwe na pressure.
Champions League bado haijaanza, Azam Sports Federation bado haijaanza, ligi kuu ya NBC tumecheza mechi 6 tu, bado mechi 24. Unapata wapi pressure ya kutaka kila mchezaji awe amecheza ndani ya mechi 20, ndani ya mechi 6 pekee? Rotation itafanyika, kila kitu kitafanyika, muda bado upo na kila mchezaji atapata nafasi ya kuonesha General na bado na wachezaji watapata, bado muda upo sana. Tusijitie pressure na tusiwatie pressure wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Sisi tukikomaa fulani acheze fulani acheze, unamtengenezea chuki yake na benchi la ufundi, lakini kama haitoshi unamtia pressure mwalimu. Tuwaache watu wetu watufanyie kazi ambao tumewatuma, kazi ya kuwafunga watu goli za kutosha. Kuhusiana, unajua kuna tofauti ya watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu, alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindwa mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Achana hilo tukio, kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Ihefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya 6 kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado, lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki. Tukio ambalo ni la positive ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunaokusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi ikiisha, mwende mkafanye bala lako, sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni mnadaiana, kwa mtu kachukua demu wa mtu, kila mtu atajua kama mnagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo, si kitendo cha kufurahi. Ama mechi yetu hii imekuwa na hadhi kubwa sana, imekuwa na heshima kubwa sana. Basi tufanye tunaloweza kuhakikisha kwamba heshima hii haifutiki na ubora wa dabi yetu kwa maana nje ya uwanja vile vile haupotezi ubora wake. Hii leo Al Ahly na Zamalek wana struggle kweli kweli. Dabi yao ilikuwa namba 1 barani Afrika, lakini siku zinavyozidi kwenda inazidi kuporomoka thamani kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba Sports Club na hata mashabiki wa wapinzani wetu tuzingatie zaidi misingi yetu ya uungwana, misingi yetu ya utu na misingi yetu ya kistaarabu katika mchezo husika. Na hapa tunapozungumzia ustaarabu, sio tu ustaarabu wa kuzuia kupigana, lakini hata ustaarabu wa kujizuia kumkera mwenzio. Utani upo, kuzodoana kupo, lakini kusizidi mipaka. Uhuru wa mtu unaisha unapoanza uhuru wa mwenzio. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunashangilia, tunataniana kistaarabu ili isitokee mtu akasirika na kupelekea kuanza kuvaana maungoni na kusababisha vurugu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga vile vile tuzingatie misingi yetu ya Kitanzania ambayo ni utu, ambayo ni ustaarabu pamoja na upendo. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Lakini lazima tuelezane ukweli, mashabiki wenzangu wa Simba, hii ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza siku ya tarehe 5. Katika mechi 6 za ligi kuu ambazo tumecheza, zipo mechi ngumu ambazo tumecheza, tena ngumu hasa hasa. Lakini mechi ya tarehe 5 ndiyo ngumu kuliko zote, na ugumu unatokana na historia ya timu zote mbili. Sisi na mpinzani wetu ni watu ambao tuna historia ya upinzani kwa muda mrefu, lakini ugumu mwingine ni kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Pasina kuficha ficha macho, lazima tukiri kwa ulimi ya kwamba Mpinzani wetu ana timu bora sana safari hii, amekuwa akionyesha kiwango cha hali ya juu sana. Tumekuwa tukifuatilia mechi zao, tunaona namna ambavyo wana ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo wachezaji wao wanajituma na kukimbia muda wote, namna ambavyo wanacheza bila kuchoka, namna ambavyo wanaipambania timu yao. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba mechi yetu dhidi ya wao ni mechi ngumu hasa hasa, ni mechi ngumu kweli kweli, ni kipimo cha mpira wa Tanzania. Mechi ya kipimo cha mpira wa nchi husika kwa namna yeyote ile haiwezi kuwa mechi nyepesi, na ugumu zaidi ni kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ngumu kweli kweli, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu kweli kweli, mpinzani ambaye amekamilika idara zote, mpinzani ambaye yuko fiti kwa 100%. Ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kujitoa muhanga kweli kweli kuweza kupata matokeo. Pamoja na ubora tuliokuwa nao, lakini haitokuwa mechi nyepesi ya Simba tu kupata ushindi, kwa sababu sisi ni bora, kwa sababu tuliwafunga mechi iliyopita. Ushindi wetu lazima utokane na jasho, lazima watu wapambane kweli kweli, lazima tuupiganie. Kinyume na hapo hatutaweza kupata matokeo. Kwa hiyo wanasimba ambao unanisikiliza hivi sasa, kaa ukijua ya kwamba unao wajibu wa kuisaidia Simba yako kupata matokeo tarehe 5. Tupambane kuhakikisha kwamba mchezo huu tunakuwa na mashabiki wengi, tunakwenda kuisapoti timu yetu na hatimaye tuweze kupata ushindi. Tukipata ushindi tarehe 5 mwezi wa 11, hiyo ni iyena iyena, ubingwa wa ligi kuu hapa, shughuli imeishia hapo, zinabaki mechi 23 za kukamilisha ratiba.